E bana, leo nimepata komenti ya mdau mmoja. Nilikuwa niko live TikTok, akaniuliza kuhusiana na wasanii ambao wako kimataifa kwamba Tanzania tuna wasanii wangapi international. Na nimejaribu kumuelezea sasa, amejaribu kutia neno ambao nimeona ni vizuri nije hapa tujaribu kuzungumza. One thing ambayo mimi nimejaribu kukigundua kwa vijana wengi, siwezi kuambia kwamba vijana wengi hawajui. Ni namna ya kupata maarifa. Vijana wengi wana habari, wanapata habari, ila maarifa si niseme nini? Yes, taarifa wengi hawana. Inawezekana unajua kitu lakini huna taarifa ya kiundani kuhusiana na hicho kitu. Mtu mwingine anaweza akawa anajua tu kuna vita ya Irani na Israeli. Anajua tu kuna vita, lakini taarifa haswa kwamba hiyo vita imesababishwa na nini, imefika stage gani, hiyo ndo maarifa ambayo tunazungumza. Hawana. Sio kitu kibaya, na ndio maana kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na jambo fulani. Watu wengi wanazungumzia sana nini maana international. Kwanza nataka niwaeleweshe watu. Hina hii ilikuja juzi baada ya issue ya Diamond na Alikiba. Unajua effect yao ni kubwa sana. Mpaka watu wengine wanasema fulani ni international, fulani sio international. Na nilikuja na comment yangu. Mtu ananiambia Alikiba sio international, Diamond ni international. Mimi namkatalia 100%. Kwanza tunakuja nini maana ya international? International tafasiri yake ni kwamba msanii anavuka, kuvuka mipaka ya sehemu yako. Kwa mfano umevuka mipaka ya Tanzania, hapo huko international. Hata kama unasikilizwa Burundi, hata kama unasikilizwa Rwanda, hata kama unasikilizwa Kenya, Zambia, Malawi, Mozambique, Uganda, hapa Congo, wewe uko international. International ni kuvuka local boundaries. Maana au boundaries zile, kuvuka mipaka yako ya local ya ndani ya taifa lako. So hata msanii wa Burundi akisikilizwa Tanzania yuko international. Msanii wa Tanzania akisikilizwa Nigeria yuko international. Msanii wa Tanzania akisikilizwa Congo yuko international. Msanii wa Tanzania akisikilizwa South Africa yuko international. Sasa vijana wengi wao wanatafasiri neno international, mtu akienda kusikilizwa labda Ulaya, labda Uingereza, labda Paris, Ufaransa manake, labda Marekani, yani huyo ndio yuko international. Yes, ukisikilizwa kule huko international, lakini sio kwamba ukisikilizwa kule ndio international peke yake. International ni kuvuka mipaka. Hata msanii akienda kusikilizwa Kenya yuko international. Sasa kwa tafasiri hiyo, wasanii wangapi wako international? Manake tuna wasanii wengi wako international. Ila kwenye international kuna level ambao watu wanatofautiana. Ni kama kwenye maisha tu, kwamba kuna watu wote wanaishi, watu wote wana maisha, watu wote wana magari, lakini magari yanatofautiana level. Mwingine ana Lamborghini, mwingine ana Ferrari, mwingine ana Rolls Royce, lakini wewe una IST, wewe una Crown, lakini una gari. Ushanielewa? Una gari, ila magari yanatofautiana level, ndio huko international. International wasanii wanatofautiana level. Ndio maana leo Diamond ni international, Davido ni international, Burna Boy ni international, Rayvanny ni international. Lakini nakuuliza swali moja, kati ya Rayvanny na Asake wote ni international, unaweza ukawafananisha level? Diamond ni international, lakini Diamond ni international wa kimataifa, huwezi kumfananisha na Davido au Burna Boy, lakini wote ni international. Umeshaelewa? Ndio maana yake nikasema kimataifa watu wanatofautiana ngazi. Tanzania tuna wasanii wengi kimataifa ila wanatofautiana ngazi, na kuna wasanii ni international ila hawako active. Wako active sio kwa asilimia kubwa, ila wako active kidogo. Kwa mfano Alikiba. Alikiba ni international artist, msanii wa kimataifa, ila hayuko active kwa level hiyo kimataifa. 2024 Alikiba akaenda kufanya show Canada, utasemaje huyo msanii sio international? Mwaka jana Alikiba akaenda kufanya show Oman, utasemaje sio msanii international? Kafanya show Kenya, sio international? Sio, ushanielewa? 2011 R. Kelly anakuja Tanzania, Alikiba anaingia kwenye project ya 180, 180. Utasema sio international? Aya, ukienda Nigeria mfano tu, kuna Asake anafanya vizuri sasa hivi, lakini kuna P Square hawafanyi vizuri. Huwezi kusema P Square sio wasanii international au hawajawahi kuwa international kwa sababu hawafanyi vizuri kama Asake. Kwa mfano kwenye project ya 180 hiyo ya mwaka 2011 ambayo Alikiba alikuwepo, Two Face alikuwepo, Fally alikuwepo. Sasa nikuulize swali moja, Two Face ni international artist au sio international artist? Ni international, ila hafanyi vizuri sasa hivi kimataifa au hayuko active kimataifa. So maana yake international artist, wasanii wanatofautiana ngazi. So ukuta mtu anakomaa, oh, fulani sio international, fulani international. Unajua maana ya international? Kwa nimegundua vijana wengi pia hawajui nini maana ya international, ila wanaitamka tu international.
Ukimwona kaenda London, huyu ndo international. Mtu akienda Kenya sio international. Sio kweli. Jay Melody alifanya show Oman na Dubai, sio international? Sio international. Chino kafanya show Oman, Chino anaweza kufanya show Kenya. So international, wasanii wanatofautiana level. Umeshaelewa? Mwingine akaniambia ukubwa wa msanii, akanitajia bwana hiyo nini? Kuna mwingine kanitajia kasema fulani ana kolabo na wasanii wakubwa, fulani hana kolabo, fulani ana numbers, fulani hana. Of course nitaje tu. Mwingine akaniambia Alikiba sio msanii mkubwa na sio msanii wa kimataifa kwa sababu kapitwa kolabo kubwa za kimataifa na Diamond. Sio msanii mkubwa kwa sababu kapitwa numbers na Diamond. Brother, nataka niwaambieni kitu moja. Kolabo haimfanyi msanii kuwa mkubwa. Uwe na kolabo haikufanyi kuwa wewe, ukiwa na kolabo ya kimataifa haikufanyi wewe uwe mkubwa kimataifa. Kuwa na numbers nyingi haikufanyi wewe kuwa msanii mkubwa. Msanii mkubwa unapimwa kwa influence, ushawishi. Nakupa mfano. Dayna Nyange ana kolabo na Davido. Dayna Nyange ni msanii mkubwa au msanii mkubwa kimataifa kwa sababu tu ana kolabo na Davido? Simuondolee heshima dada yangu, ila naongea tu uhalisia. So unaweza ukawa na kolabo na msanii mkubwa, still wewe usiwe mkubwa na usiwe msanii wa kimataifa. Dayna Nyange ana kolabo na Davido, msanii wa kimataifa na msanii mkubwa? Jibu ni hapana. Umeshanielewa vizuri bwana? Aya, nakuja kwenye nyingine. Kwenye upande wa numbers. Kuna dada anaitwa Sofia Nzau yuko Kenya. Kampita mpaka numbers Diamond, lakini wewe inawezekana humjui Sofia Nzau. Kampita Diamond numbers Spotify. Sofia Nzau anapata monthly listener kubwa kuliko Diamond, anapata milioni 7, Diamond anapata milioni 1.7. Je, kati ya Diamond na Sofia Nzau nani mkubwa? Utaniambia Sofia Nzau mkubwa kisa kampita Diamond Spotify? Sio kweli. Sofia Nzau ana nyimbo milioni 50 na milioni 100 na Spotify streams. Je, ni mkubwa kuliko Diamond? Jibu ni hapana. Hapana. Kuwa na numbers haimaanishi wewe ni mkubwa. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja. Zuchu YouTube ana numbers nyingi kuliko Ayra Starr, kuliko Tems. Je, kati ya Tems na Zuchu nani mkubwa kimataifa? Kati ya Zuchu na Tems na Ayra Starr nani mkubwa? Ushaelewa? So unaweza ukawa na numbers nyingi, still usiwe msanii mkubwa. Kitu ambacho kipimo pekee kikubwa cha kupima ukubwa wa msanii ni influence, ushawishi. Hata msanii akiwa mkubwa kimataifa, manake nje amekuwa na ushawishi mkubwa. Wala hutapimwa suna collab na Davido, utapimwa kwa ushawishi wako nje, na ushawishi wako nje unatokana na kazi. Inawezekana unafanya kazi huna collab na msanii mkubwa, lakini kazi zako zinafika mbali. Kwa mfano leo Rayvanny tunamtaja Tetema ni ya kimataifa, lakini Rayvanny Tetema kafanya na Diamond ambayo ni local. So unaweza ukafanya kazi yako wewe kama msanii solo, kazi zako zikafika mbali, ukawa international bila hata kuwa na collab na msanii mkubwa. So unaelewa? So unaweza kuwa na collab na nani, lakini still wewe sio msanii mkubwa. Yule nani alifanyaga na Chris Brown, anaimbaga ile ngoma ya Mona Lisa, kutoka nani nimemsahau jina, Mona Lisa. Sasa swali langu tu dogo, swali langu dogo. Yule alimba collab na Chris Brown, mtu kama Rema au mtu kama Asake aje kuimba collab na Chris Brown? Sasa anampita nini Rema au Asake? So unanielewa? So maana yake ni kwamba kuwa na collab, kuwa na numbers haikupi guarantee ya wewe kuwa international artist. Unaweza ukawa nazo na still usiwe wa kimataifa, au na still usiwe msanii mkubwa. So one thing ambayo nataka nizungumze, watu wengi hawajui nini maana ya kimataifa. So maana yake ni kwamba Diamond alichowin kawapita wenzake level ya kimataifa, kawapita wengi na yuko active. Wasanii wengi hawako active kimataifa, ila ni wasanii wa kimataifa, ila hawako active. So ushaelewa, ukizungumzia hata shows kwamba Alikiba kafanya show Canada 2024 kafanya, yani hata kama ukifanya nini ndio kafanya, ila hana show nyingi. Utaniambia hivyo, na wasanii wenyewe wanakuambia Alikiba ndo msanii ambaye kasafiri sana kwa ajili ya shows nje. Ukienda hata YouTube ukiandika show ya Alikiba London utaipata 2012, 2000 na ngapi, utapata show ya Alikiba Uingereza, utapata show ya Alikiba Sweden, utapata show ya Alikiba Marekani. Alikuwa anaendaje? So kwanza tufahamu nini maana ya kimataifa. Hilo la kwanza. Tukishafahamu nini maana ya kimataifa, tutakuwa na uwezo mzuri sana wa kujaji vitu. Mimi mwenyewe daily naendelea kuongeza maarifa.
Mimi tu daily naendelea kuongeza maarifa. Inawezekana mwaka jana niliongea A, leo nikaongea B, manake tayari nimeongeza maarifa, najifunza. Mimi nakubali kujifunza. Daily naendelea kujifunza. So ni kitu ambacho nilitaka nikitolee ufafanuzi kidogo tu kuhusiana na watu wa namna wanavyokanyagana kwenye hivi vitu.